Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana. Vipaji hivi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, hivyo vyote ni mali yako. Utukuzwe ewe Baba Mungu, utukuzwe.
Basi kama wewe ni Mkatoliki au mpenda nyimbo za Katoliki, hizo nyimbo unazifahamu. Ni nyimbo za sadaka zilizopendwa kwa miaka miongo sasa. Isipokuwa ni hivi majuzi tu zimeweza kupatikana mitandaoni. Wengine wetu tumeishi kwa miaka tukitafuta angalau studio audio yake bila mafanikio. Kwa majaliwa tumezipata sasa. Na sio kupata tu, ila kuzipata zikiwa na ubora wa hali ya juu. Je, ni nani huyu aliyekata kiu yetu? Aliyezitendea haki, aliyetujali na akajali kizazi kijacho?
I'm Martin Munyoki, ni currently a music producer. I compose sometimes. I do publishing works. Nafanya vitu vingi, lakini in most cases nimejikuta nimefanya vitu nyingi ziko related to church. But also outside I also do that. Nyumbani ni Kitui, parokia ya Muthale. Kanisa la kwetu linaitwa Kakumuti.
Tazama Bwana, tunakuja kwako.
Sijasoma mziki vile, lakini nilisoma kidogo after high school. Alafu baadaye nimesoma mambo mengi sana after campus na nikiwa campus. Na mziki hakuna wakati ambapo unaweza sema kwamba umefika mwisho. Kila siku unaendelea kujifunza, unapata kitu kipya ambacho hukuwa unajua.
Mawazo pia matendo yetu, twakuomba Baba upokee. Ee Bwana.
Nilitambua nikiwa high school kidato cha pili huko. Nikajikuta kwanza natengenezea kwaya za nyumbani vitabu za nyimbo za kuimba. Nafikiri kwaya ambayo iliniinspire nikaanza kupenda muziki wa Katoliki ni Saint Cecilia Arusha, ile albamu yao ya Nikiziangalia Mbingu, Nimeonja Pendo. Nilisikia yani kutoka hapo ndo nikaanza kupenda muziki wa Kikatoliki. After high school nilisoma IT. Sasa hakukuwa na haja nikija campus nisome IT, so nika diverse knowledge, nikaenda nikafanya actuarial science. Sauti Tamu is a brand that I created for my personal works. Zile kazi ambazo nafanya kimuziki. Najua tangu kitambo nilikuwa natamani, kwa maana nasikiliza nyimbo za Katoliki nazipenda, nilikuwa natamani siku moja na mimi niwe naweza produce. Kuna nyimbo nyingi unatafuta uzipati na natamani na mimi wakati mmoja ningekuwa nasikiliza kazi ambayo nimeitengeneza. Kwa hivyo nilikuwa na hiyo nia. Kwa hivyo iliponijia ndipo nikakuja na brand ya Sauti Tamu. Ilianza kitambo, hilo jina nilianza kulitumia kitambo sana la Sauti Tamu kwa kazi zangu ambazo nafanya audiovisual related to Catholic music, nikaanza kuziita Sauti Tamu.
Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
Kikundi cha Sauti Tamu kimejikuta tu kimeanza kuundika, hakuna order ama hakuna wakati maalum ambapo tulikaa tukasema tutengeneze Sauti Tamu Melodies ama kikundi cha waimbaji. Kwa maana pale nilipokuwa chuo kikuu nilikuwa St. Paul Students Choir. Baadaye kutoka pale kuna marafiki wengi ambao najua wanapenda kuimba. Utakuta wanaimba, wanajirekodi kwa simu, wanaweka kapela, wanaimba kila mahali. Nikaona ni vizuri hawa, kwa maana niko na some means of production, basi niwalete pamoja.
Sadaka inayokubaliwa na
Nyimbo za zamani zilikuwa na thamani kubwa kuliko nyimbo za siku hizi. Siku hizi watu wanatunga nyimbo kila siku. Bora umejua kutumia software inaitwa sijui Noteworthy, unatunga wimbo. Mwenyewe hata hujui kusoma lakini umeandika tu, bora umepata melody. Kwa hivyo watu wengi wanatunga kwa haraka haraka. Kila siku nyimbo zinarekodiwa, kila wiki albums kadhaa Afrika Mashariki zinakuwa launched. Lakini zile nyimbo mnaishia kuimba pale, kesho yake zinasahaulika, zinasahaulika kabisa mpaka mnangojea the next album, mnatoa, zinaimbwa hiyo siku ya launch, zinaisha. Lakini nyimbo za zamani zilikuwa inachukua muda kutunga ule wimbo. Kabla wimbo uende studio, zilikuwa kwaya chache sana ambazo zilikuwa zina rekodi. Kwa hiyo kabla wimbo uende studio ushapitiwa, ukaimproviwa, ukatengenezwa, ukapendeza kabisa.
Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
Unaweza sema ni kama ndio uliokuwa wimbo wangu wa kwanza ambao naweza kuassociate na Sauti Tamu Melodies. It's my personal composition. Niliuandika, alafu baada ya kumaliza nikaona unapendeza, nikatengeneza instrumentation zake. Alafu siku moja ulikuwa unarekodi kipindi cha wimbo wa katikati na wasichana fulani, mmoja anaitwa Mora na mwingine anaitwa Doreen. Sasa baada ya kurekodi kwa studio, nikawaita nikawaambia hebu tujaribu wimbo, wakaimba pale. Nikasikia kwa kweli umependeza. Baadaye sasa nikaongezea watu wengine wakaja wakarekodi. Kuna nyimbo ambazo nyingi hizi za zamani utapata watunzi wake hawako hai, lakini zimekuwa kwa public domain, yani zinatumika, imekuwa kama ni mali ya kanisa, hakuna mtu ambaye anaweza sema ni wake. Lakini kuna nyimbo ambazo watunzi wao wapo ama watu ambao wamefanya kazi nazo wapo, hizo huwa nazungumza na mtunzi kabla ya kurekodi. Tazama Bwana tunakuja kwako. Nilikuwa naupenda sana nilipoingia campus, ulikuwa unaimbwa lakini sikuwa na audio yake. Rafiki yangu mmoja akaja akiwa studio, nikatengeneza instrumentations, nikamwambia hebu imba nisikie unavyotoka kwa maana naupenda ule wimbo. Akaimba, nikasikia ni mzuri, nikaongezea watu wengine, ukarekodiwa, ukakamilika. Huu ndo Wakalolela. Na nikamwelezea nimeurekodi, akasema sana amependa quality yangu. Akanipatia motivation hata ya kuendelea nifanye video, nikaweka YouTube pamoja na wimbo mwingine unaitwa Misa ya Mtakatifu Ana.
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana
Sijarekodi wimbo wote wa Kenya. Labda sasa hivi nikianza kutafuta mziki wa kisasa, pengine naweza tafuta watunzi wa Kenya, lakini kwa nyimbo za zamani nyingi, hata hizo zilizokuwa zinapendwa, hata kama zilikuwa zinaimbwa Kenya, zimetoka kule Tanzania. Hiyo ndo origin yake. Wimbo ambao sasa umefanya Sauti Tamu Melodies kujulikana na ikaanza kukua kwa kasi unaitwa Sasa Wakati Umefika.
Sasa wakati umefika kwa kushika nilicho nacho mimi, kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi.
Nilifanya na watu wachache sana, walikuwa kama wanne, wa soprano na alto na wengine. Ndio wimbo ambao ume bring out sasa sauti za Sauti Tamu to the people now. Baada ya hapo sasa nikafanya wimbo mwingine ambao unaitwa Nikupe Nini.
Nikupe nini Mungu? Nikupe nini we? Nikupe nini we Mwokozi? Nikupe nini we wangu cha kukupendeza? Nikupe nini?
Huu nao ndo wimbo ambao umehit zaidi kuliko zote. Sasa hivi unaelekea 1 million views. Na ni kwa kipindi Kidogo sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta sana kusikia wimbo huu, lakini huko unapatikana popote. Kwa hivyo ulipotoka ukatoka vizuri, na mimi naweza sema pia ndo wimbo ambao ulinipa challenge kubwa kuutengeneza. Maana nilikuwa najua sasa wakati umefika, ishahiti, ishafikia watu wameipenda. Nilikuwa nahangaika, nashindia kubadilisha instrumentations, nashindia kuongezea watu. Ukiangalia video yake utapata iko na watu wengi kuliko video ya Sasa Wakati Umefika. Because I didn't want to break the standards ambazo nilikuwa nimeset kwa Sasa Wakati Umefika, ambayo ilikuwa ishapata wafuasi wengi. Hakuna kitu ambacho huwa na concentrate sana kwa kuimba kama sauti. Huwa nazingatia kwamba sauti watu wakisikia wapate ni sauti tamu. Naweza sema hiyo ni moja ya achievement ambayo tumefikia. Utukuzwe. Sikuwa nimepanga sana kurekodi, lakini watu walikuwa wananiomba kila wakati. Core members wametoka University of Nairobi. Natarajia mwaka huu ama mwaka ujao tufike 100K subscribers. Ukienda Tanzania unapata Sauti Tamu, watazamaji wengi sana wametoka Tanzania na mataifa mengine. Kwa hivyo inakuwa yani watu wamezipenda, imekuwa tu kwa sababu jina, watu wanaona zile kazi unafanya. Tatizo kubwa la producers wengi huwa ni wanachotaka ni pesa. Just give them money, washatosheka. They don't go an extra mile to concentrate on the content and how they are going to meet the client's expectation. Walimu wengi wanachotaka ni kusikia nyimbo zao zimetungwa na zimerekodiwa. Unaweza pata walimu karibu wanapigania studio kwa sababu wimbo wake haujarekodiwa. Waimbaji wengi wanataka tu kuimba, yani they don't concentrate on the quality. That's one thing where most of our Kenyan choirs, not all of them, but most of them fail in that.
Nazo fedha ni mali ya Bwana.
Kuna mtunzi anaitwa John Mugandu. Ni mtunzi wa zamani. Ninachopenda kuhusu kazi zake ni kwamba alikuwa na a lot of knowledge in music, lakini bado anatunga mziki ambao unakaa simple na ni mtamu.
Vipaji hivi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza Mungu.
Jina Gafkosoft tulitengeneza mimi na brother yangu tukiwa class 3. In class 5, class 6 tukarekodi tape moja, lakini tulitengeneza a play na tukarekodi na hizi tapes za kaseti. Baadaye tukatengeneza website ambayo inaitwa gafkosoft.com ambayo tukaitumia kuhost website moja inaitwa Paneli la Kiswahili. It was the first Swahili website on the internet which has educational content. Paneli la Kiswahili, na pia ina wafuatiliaji wengi sana. Pia upande mwingine tukatengeneza upande wa lyrics, nyimbo za Kikatoliki. Enzi zile ungetafuta nyimbo za Kikatoliki popote haungepata. Kwa hivyo tukatengeneza Sauti za Kuimba website iko hosted kwa hiyo gafkosoft.com. We were the first people to start publishing most of Catholic lyrics online.
Niko pamoja nanyi,